Naam, na sasa ndio lile umbo la Alfa linatengenezwa hapa ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mpya atakuja kukagua baada ya lile la mwanzo la Omega ambalo lilikuwa ni la rais anayeondoka madarakani amekagua. Sasa hili ni maalum ambalo lenyewe kama unavyoliona, hili ni Alfa, herufi A unaiona kubwa kabisa ikiwa imekaa vizuri. Hii ni herufi A ama A ambayo rais mteule au kumradhi, rais wa Tanzania, uteule umemalizika dakika chache zilizopita. Rais wa Tanzania sasa atakuja kukagua na bendera yake imekwisha pandishwa. Sasa ni rais kamili, ukizingatia kwamba alikwisha apishwa.
Kamilika na tusikize amri za jeshi
Your Excellencies, the next the parade commander will invite His Excellency to inspect the parade in Alpha 4.
Naam, na sasa ni taarifa hiyo ya msemaji mshereheshaji anawajulisha wale wa na hasa kutumia lugha ya Kiingereza kwa kuwajulisha wageni waliohudhuria hapa.
This will symbolize the start of the new government.
Hapa anachoeleza ni kwamba sasa ni wakati ambao rais atakwenda kukagua gwaride hili maalum kwa ajili ya
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo kitachofuata, parade commander atamwalika Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kukagua
kuanza utawala wake.
kuanza utawala wake, tunaita Alfa.
gwaride ikiwa katika umbo la Alfa.
Umbo hili linaitwa Alfa
Alfa inaashiria mwanzo wa uongozi wa serikali.
Labda kwa faida ya mtazamaji, alfa ni herufi ya Kilatino inayomaanisha mwanzo na omega. Ndio maana unasikia tunasema alfa na
na Omega, mwanzo
Mheshimiwa Rais,
omega, mwanzo na
na mwisho.
gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko tayari kwa ukaguzi wako, Mheshimiwa Rais.
mwisho. Kwa hivyo hii ni alfa, mwanzo.
Next time kwamba watu wapitie kwenye kona kila kona, milango tunaongeza huko eh, huko achana wale wakaribia baadaye, wale wakaribia hiyo wanataka yarudi, waambia hamna kuingia hapa, maana ukishaleta hapa wanaondoka weka wapi? Na hii kwetu ilikuwa na waangalie next time tangaze.
Na Baruani, Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ndio huyo hapo. Kila akitokea kelele za watu waliohudhuria hapa zinakuwa kubwa sana,
Kabisa. Na
na anaonekana bado zile atuzoea haya mambo yanahitaji kidogo.
tembea yake mpaka atazoea taratibu taratibu. Unaona anatembea na sita sita kidogo.
Unamwona Rais Kikwete kidogo alikuwa yuko vizuri kwa sababu alikuwa mwanajeshi, kwa hivyo anafahamu naye atazoea.
Naam, naam. Unaona amepunguza mwendo kidogo, kwa hivyo atafika mahali atazoea, atakuwa siku nyingine, na naamini kwa sababu inakuja 9 Desemba inakuja, atakuja ndio shughuli yake hiyo. Na mara nyingi marais wa Tanzania baada ya kuapishwa kwao wanaangukia kwanza kwenye 9 Desemba. Kwa hivyo atakuja tu. Ili gari ambalo ni banda maalum, nimeliita gari banda maalum kwa sababu tu na matairi, kwa hivyo
Linaondolewa,
kibanda kile maalum, na anaendelea na akimaliza kukagua hiyo herufi A, sasa atakuwa atakwenda kupanda.
bado anaendelea kukagua.
Unaona mwendo wa pole,
Yeye anachotakiwa ni kufuata hizo step.
yeye anafuata mwendo wao tu.
Lakini unaweza kusema anasema labda wananichelewesha. Unajua yeye ni mtu wa haraka haraka hivi.
Na mwanzoni wakati anaanza tu pale akaanza kutaka kutangulia mbele, akamwambia subiri kidogo mzee, twende taratibu na tutafika tu.
Naweza kusema wananichelewesha, wanakwenda taratibu mno. Na labda anatamani amalize hii.
Na ukumbuke hata hivyo aliahidi kwamba akitoka hapa anakwenda kuanza kazi moja kwa moja. Sasa bahati nyingine kwamba leo kuna sherehe pale Ikulu.
Ni mapumziko.
Kwa hiyo leo leo mtangulizi wake alishaitoa kwamba ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo atalazimika kupumzika kidogo, ni kama kumfunga break kidogo, alafu kesho anaweza akaanza kazi siku ya Ijumaa na kuendelea.
Anakagua blast bench.
Ndio anamalizia malizia, na yenyewe ni sehemu ya hiyo herufi A yenyewe, kwa sababu wako kundi moja wale ambao wanatengeneza hiyo alpha.
Na ni rais mpya ndo amechukua mamlaka muda sio mrefu, kwa hivyo
Lakini wakati mwingine waziri wa sheria, kuna wakati wanakagua gwaride la mambo ya sheria, mahakimu na vikosi vya field force tu hivi, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, lakini yeye hajawahi kupita kote huko.
yeye hajawahi kuwa huko, hata waziri wa mambo ya nje
Kwa hivyo
hajawahi kupita huko. Yeye imekuwa waziri wa barabara, waziri wa mifugo na waziri wa ardhi, kwa hivyo
ardhi, kwa hivyo haya mambo ya magwaride na vitu vingine yapita pembeni, lakini alipita jeshini JKT wakati kawaida.
anayaona tu. Alipita jeshini. Katika historia yake utaona alikwenda JKT na alikuwa kikosi cha Makutopola Dodoma, na historia yake kaieleza kirefu sana kwenye kampeni. Kwa hivyo nadhani watu sasa wanafahamu John Pombe Magufuli ni nani.
Lakini ile ya JKT kule ninapigishwa kwata nyinyi, si yenyewe kukagua tena gwaride. Kwa hivyo hapa shughuli imekuwa ni pevu ambapo rais anakagua gwaride ile herufi A kubwa kabisa hiyo,
Imekuwa ndefu tofauti na Omega kama umeona.
kwa sababu vikosi vimetawanywa kwa upana, na anamalizia hapo sasa. Naam, ile sasa spidi yake ya kawaida sasa hii ya kutembea ni kama amekuwa huru hivi sasa.
Sasa ile spidi ya kutembea
Na nakwenda kumalizia sasa
anakatisha, anaenda zake. Fanfare, askari wa fanfare wanasafisha njia anayopita rais. Ukiangalia wanapita mle usawa ule, wanasimama wanakata kona, naye atakwenda kukata kona kuelekea huko anapozuia jekundu. Ni siku ya kipekee hii Baruani, sio kwa Tanzania tu, hata kwake yeye mwenyewe katika kile ambacho amekuwa akikitafuta kwa takriban siku 64 za kukesha.
za kampeni. Naam, sasa jukwaa kuu huku wanasimama kwa ajili ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kula kiapo na kukamilisha shughuli nzima ya ukaguzi wa gwaride. Anatembea kwa ukakamavu sasa, ameongeza mwendo, naam, anakwenda Panda jukwani ili akasalimiana na viongozi wenzake, baadhi ya mawaziri, marais ambao amekuwa akionana nao kwa maana tu ya kuzungumza naye kama waziri, akitumwa ama akielekezwa mambo mawili matatu.
Ameongeza mwendo
Sasa Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya nne Jakaya Kikwete anaweka sura yake sawa sawa, anasema sasa kazi imefika.
Anakuja.
Na anakwenda kupanda jukwani kabisa kule, anapunga mkono rais wa tano wa Tanzania, rais wa awamu ya tano wa Tanzania, akiwaongoza mkuu wa majeshi Meja Jenerali Davis Mwamunyange anakwenda kule juu, na hapo sasa anasalimiana na wote walioko hapo. Mkuu wa protokali anamuonyesha kwanza, anapokewa pale na anakutana na viongozi wengine walioko hapo, mabalozi na wengine. Rais wa kwanza kusalimiana naye tangu anakamata mamlaka yake anakuwa ni Jacob Zuma wa Afrika Kusini. Alafu anakutana kule na viongozi wengine tena, yuko pale anapunga mkono kwa mbali kwa wengine, anazunguka, anamsalimia spika mstari wake wa nyuma, ana shauku kubwa kabisa.
Rais mstaafu anaonekana ana hamu ya kumkaribisha kwenye kile kiti.
Anasalimiana na Ikililou Dhoinine, rais wa visiwa vya Komoro. Wengine anawapa dole, anawaambia safi.
Raila Odinga
Naam, rafiki yake Raila Odinga, huyu ni rafiki yake kabisa.
walikuwa wote mawaziri wa ujenzi wakati wa serikali ya Mwai Kibaki na serikali ya Rais Benjamin Mkapa.
Naam, kabisa kabisa.
Kwa hivyo undugu na urafiki na ujenzi wa barabara kwa pamoja.
Anasalimiana na Joseph Kabila, Rais Uhuru Kenyatta, anamwambia hongera. Hapo Kiswahili kinaunguruma tu pale. Naam, na sasa anakuja kwa mtangulizi wake, anazunguka, anapewa maelezo mengine. Oh, Jacob Zuma, rais wa Afrika Kusini, anamwambia nakusalimie tena. Anamwambia mama watoto huyu pia anamsalimia pale, anamwambia umetangulia.
Tofauti na hapa hakuna haki.
Hapa hakuna na bila shaka wamemtania kidogo, mwenyewe anacheka. La, anakutana pale na Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne Tanzania, anamwambia hongera, sasa karibu.
Hii ni picha ambayo ilikuwa inasubiriwa.
Anajikabidhi pale, anamwambia sasa mimi ni John Pombe Magufuli, nakusalimia mzee. Anakutana na mzee mwingine mwenyewe akiwa akijiita bwana kaka, anasema mimi ni bwana kaka, mzee wa Manzese.
7 huo.
Rais Yoweri Museveni anasogea tena kule kwa Paul Kagame, rais wa Rwanda. Hawa ni majirani zake, jirani mmoja tukapungua hapa nene Burundi. Naam, makamu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mstaafu wa awamu ya tatu, wa awamu ya pili. Hawa ni wazee ambayo walimvumbua hawa, wakampa uwaziri kwenye awamu zao zote mbili. Anasalimiana kule na mama Siti Mwinyi, yule mke wa rais wa awamu ya pili, mama Mkapa pia anapunga mkono kwa viongozi wengine waliosalia.
Na Mama Anna Mkapa. Kiongozi huyu kwa vyovyote vile huwezi kuacha kumtaja Rais mstaafu Benjamin Mkapa alipomtoa akiwa naibu waziri wa ujenzi chini ya Mama Anna Abdallah miaka 20 iliyopita. Miaka 5 iliyofuata akampa waziri kamili akimwita askari wa mwamvuli, lakini kisha Rais Jakaya Kikwete katika miaka yake 5 akambadilisha katika wizara mbili, lakini